Tuko wapi? TikTok Depression, tuko bado, tuko Obama Police Station. Yeah, tuko hapo bado police post. Bado tuko police post across the road from the station. And I've got my OB, niko na OB yangu. So nataka kwenda kutafuta my witnesses sasa. Kuna mtu na lazima nikutane naye kotini. That's my OB. Yeah. So sasa kuna witness moja nataka niende nichukue namba yake. What's the case about? Assault. Yeah? Ule kijana aliniguza na mimi ukiniguza hiyo ni assault. You have no business putting your assault. You have no business putting your assault. You have no business putting your
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Come in guys, come in, ingieni, ingieni, ingieni. Ingieni, ingieni. Hi, hi, hi. Hi. Hi, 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 Shosho Achira. Shosho anataka kuniongelesha na niko kwa nini? Kuko kwa violence. Jamani Shosho. Shosho ana nini? Anaomba co-host. Jamani. Yeah, Shiro Sweden. Shosho anaomba co-host. Tena anaomba tena, imagine. Anaomba tena na niko kwa vita. Hey. Hapana, saizi ni silaha. Oh gosh. Muhost. Ah, siwezi. Siwezi mco-host. Yeah, not now. Let me, guys, I don't want my life to be restricted. So let me just put 35 plus. Ni love yangu isikuwe restricted. Aya, twende nayo. So yule mama wa kureport live, report, report, report. Nimeshaweka 35 plus. Aya. Tuko wapi? TikTok Depression, tuko bado, tuko Obama Police Station. Yeah, tuko hapo bado police post. Bado tuko police post across the road from the station. And I've got my OB, niko na OB yangu. So nataka kwenda kutafuta my witnesses sasa. Kuna mtu na lazima nikutane naye kotini. That's my OB. Yeah. So sasa kuna witness moja nataka niende nichukue namba yake. What's the case about? Assault. Yeah? Ule kijana aliniguza na mimi ukiniguza hiyo ni assault. You have no business putting your assault.
Hey, dak ubed thuolo.
Guys, I was changing my SIM card.
Uwita to ok mora.
Yeah, ne, teta kamoro.
Udhi maber.
Teta tanga ka stage. Ah, what? What? Wemande. Oopsie. Oopsie guys, naenda kutafuta witness wangu. Naenda kutafuta witness. Twendeni guys. Siwezi onyesha barabara. Huyo mwanamke ako busy ana report live yangu. So tunaenda kutafuta witness wetu guys.
Close. Very close. Nimewafinya kando ya bag. Mara tanga do. Okay. So, nitera stage kama apiko nitie cha. Nitiere jago moro mamanyo. Ah, witness na moro nitie. Ah, haya, neno ka. Ka emitera. Mane stage ka.
Donge ka wach mawacho no ng'eyo aneno moro paro ni yawa ndalo orumo.
Haya.
Kendo kelo akela dichiel. Mano ema idwaro. Parnegi niya, yawa no ok wawuoth gi nyororo.
Sawa. Haya, tumefika.
Kamano. Nyororo onge ka. Kamano.
Erokamano.
Kadho ng'ato be onge.
Ami adi baba.
Kamano. Dhi kendi. Kamano.
Ami 50 moro.
Kaka giketo chik, chik moro mane gure koki cha.
Haya. Kawacheni nilipe donge M-Pesa.
Ema time. Kamano.
Haya, natafuta witness wangu guys.
Wamedo paro ne joratang'a e boda boda.
Guys, tumerudi Ratanga.
Te man pok osolo. Wadwaro gi man pok okelo pesa ne mar harambee.
Apenji baba. Nitie jago moro ka japuonj moro riembo apiko.
Wadwaro gi kawuono sani.
Akia ni bung'eye.
Nikech kiny wago budget.
Manigi japuonj manigi helmet ma orange cha.
E sama chon. E sama chon nikech ndalo rumo. Koro kapok ichopo.
Eh.
Kapok ichopo. Wadwari ka.
Oh, yien mane?
Wadwari bi abia ikelo. Inyalo kelo mar chokro ma kawaida.
Oh, mochung' kani.
Wadwaro. Gi mar harambee.
Oh, kaka ong'iya kagima.
Kamano.
En koda gi wach.
Mar harambee to ma Nyasaye ogwedhigo chokro ma kawaida en siling 400 ng'ato ang'ata ma pok okelo.
Yeah.
Ochop machiegni gi pesa ne no. Kamano. Solo ni kal mok osolo. Aparo ni lendo nochopo maber. Aparo winjore ne ng'ato ang'ata kumoro amora ma entie. Kama ibede no.
Guys, kwani network imeenda?
Kata iwuothe. Gino donjo. Ah, odonjo. DJ go.
Network imeenda ama nini?
Erokamano DJ dhi.
I think I'll sit somewhere looking for my witness. Iko, network iko.
Erokamano osiepna warwaki. Kamano. Osiepna ni osechung' korwa ta. Awinjo kolando ni kawuono wan gi harambee. Okombe ochako kelo harambee moro kama tin.
Helmet ya orange.
Wagone erokamano.
Orange helmet. Yeah. Wacha nimtafute tu kivyangu. Guys, natafuta huyo mtu kivyangu.
Karanja, already DJ. Karanja. Hebu rudi hapa kidogo.
Aya.
Hebu rudi kwanza ulete mchango yako ya kawaida na sei yake. Leo tulikuwa na harambee.
Tulishafika kwa kitambo, tulishafika. Kuna tu jamaa namtafuta.
Tuko karibu sokoni.
Kuna jamaa namtafuta. Let me see if I can sit somewhere. Nikae pahali. Boutique done. Yeah, haya. Wacha nimepata place naweza kaa. Excuse me. Haya. Nikae chini hapa. Haya. Habari zenyu? Naweza kaa hapa? Ah, wanya betka. Ere wuon ka. Ja hotel, obo wuoyo koda. Sawa. Guys, Habari zenyu? Mko TikTok? Mko TikTok? Mko? Ah, sawa. Aha. You're a strong woman. Oh, thank you, Mary. Thank you so much. I will not expose my witness to the public. Lakini venye nimesham describe. Lakini that's actually a good thing for Punyi to do, to make someone rich. Amtumie mihela. Ametumia hela leo, maybe I can make you spend. I can make you spend like crazy. Salimieni watu wa TikTok. Huh? Yiratanga shy. Wasichana wa Ratanga. What's happened? Send me money, Okari. Don't ask me what's happened. I'm in a police cell. Send me bail money. I need 20,000 for bail. Yeah. About Gisa is Apple, please. Oh, sawa, Jose. Sawa. Sawa. So anyway, guys, so lakini Hebu ulizeni Diana Rose niko kwa cell gani, watu waende wanitembelee. Ha? Hookups. Hookups. Koma. Hebu muulize Diana Rose niko kwa cell, which cell? Yeah, my visitors are asking for cell penye niliekwa. Nimepata Diana Rose anapeana press briefing mpaka nikashtuka, nikamwonyesha ofisa. Ha? Diana Rose anapeana press briefing. So now she's been arrested. You know the procedure ya kuwa arrested. You have to write statement. Ah? You write statement and then she's being transferred to Ndhiwa. And then we'll take her to the DCI. My two lawyers are on the way. As if Diana can even afford one lawyer. My two lawyers are on the way, cannot even afford a single lawyer. Okay, Punyi. Punyi, you need your head checked. Inafaa mtu angalie tu hiyo. Ni kama we unaishi kwa hii dunia na kila mtu anaishi kwa hii dunia. Punyi, we need to check hiyo kichwa yako. Imagine today I just set off to trigger you and now see your life. Mpaka you're giving a press briefing. Nilirecord Punyi akiwa anapeana press briefing. Guy, I could not believe it. I was like, this is spectacular. This is like, this. Nimeona nani? Na anaitwa nani? Anaitwa JB ako hapo. Sasa si ameshikwa na mtoto ameacha wapi? Ameacha mtoto kwa kichaka. Oh, ameshikwa basi. And the entire time Punyi was talking to the policeman, trying to convince the policeman on upuzi. I was just there. Aki Punyi, you need help. Punyi, you need help. You need help. Yani watu wanakukula hapa nje. Yani Punyi, people are eating your money. Left, right, center. Yani ama officer. Kai. Alisema OCPD ni rafiki yake. Ati the OCPD is a friend. Even the DCI Wandhiwa, na niko na namba yake kwa simu. Niko na namba yake. Ni venye tu OCS amesema nisiwe na niko live na namuongelesha kwa simu. You know? Hiyo yenyewe amesema nisifanye. You know, next time nikimuongelesha I will mute. You know? But anything Punyi touches fails miserably. Ongeza miserably. Yeah, miserably. Why was I being arrested? I am the one who called the policeman. Mi ndio niliita ofisa. Alafu ako hapa na brief watu ya kwamba nimeshikwa. Ah, Diana, Diana, you need help. Aki, you need help. But anyway, guys, natafuta tafuta witness wangu kwa sababu huyo jamaa mwenye aliniguza hivi, you know I'm a lady. I don't like, you don't, if you're a man, you don't just touch me like that. You know, you don't. You don't lay your hands on me or touch me in any way. I don't like it. So, nikipata huyo witness wangu nitaenda naye. Siwezi pigwa kofi. Siwezi pigwa kofi. Not me. I made it very clear that they needed to keep their distance. Hiyo pia nilisikia nani akiwa anacheka. Huyo nani? Huyo JB. Ati amechapwa kofi. Mpaka they were there celebrating. Gifts turned off. Oh, gifts have been turned off kwa hii nini yangu. How come? How can gifts be off?
Personal appeal. Okay, submit. Oh, hiyo ni venye Punyi alireport. Punyi alireport hivyo, guys. Yeah, Punyi alireport. No, it was turned off. Nimeangalia, nimeona it was turned off. I think she's discovered a nice way of reporting yenye gifts zako zinakuwa turned off. Alafu views are restricted. She's discovered something. Ndio saizi anatumia. That's why I've put 35 plus. But guys, natafuta mtu anaitwa nani? Mtu anaitwa Shinya Uyoma. Mkiwa mnaweza mpata, nataka kumhoji. I want to literally interview her. Oh, gifting has been restored, guys. It's been restored. Yeah, mtu mwenye alikuwa anataka kunitumia lion, nitumie please. Yeah. Yeah. Tuma tu hiyo lion, hata hiyo universe tuma tu. Yeah, they are back. The gifting is back. Oh, thank you guys. Kwani mlikuwa mnataka kuni gift for real? Thank you. Thank you so much. But anyway, so today I was just, wacha niwaambie ukweli. Today I was a bit bored. I was just there, nikasema, let me go on a small adventure. And I also wanted to trigger Kapunye. Unaona, triggering Kapunye is so easy. And then suddenly she's providing press conferences, press briefs. Yeah? Ako hapo, ako na her own delegate, wanafanya press brief. Yeah, and then she will be transferred. And then we will leave no stone unturned. And then mlisikia hizo vitu? And we will follow this thing to the very end. We will leave no stone unturned. You Anga, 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 we are going to follow the justice system. Yeah? Anga, Anga, the law has to be followed. Huh? Anga, very quickly she's going to be transferred. Kidogo kidogo. Huh? The DCI now. Yeah, the rule of law. We will follow the rule of law. Saizo kina Chocolate City wana hara. Watu wananipigia simu non-stop. Kila mtu ako kwa simu. Kila mtu ako kwa simu. Are you okay? Messages kwa WhatsApp yangu. Lady J, are you okay? Punyi is saying you've been arrested. Are you okay, Lady J? And I said, hey, I'm recording that live. Hebu mtoke kwa simu yangu. Aki Diana Rose, wewe ni Delulu Pro Max. Yeah? Wewe ni Delulu Pro Max. Na bado picha za kwenyu bado tutazipata. Wewe umeenda kwa maboma zetu umechukua picha, mavideo, bado tutazipata. We want to know what you are hiding. Kwani umeogopa watu kufika kwenyu wewe? Ha? Kwani umeogopa wewe? Kwani hakuna magorofa kwani? Zile magorofa ziko? Ati ala hujashikwa. Yes, mama yao koma. Yes, mama yao utanikoma wewe, koma. Ati ala, kwani hujashikwa? Nashikwa napelekwa wapi? Hmm? Punyi, we just like getting Punyi spending money. Hmm? Right now najua hiyo pesa yenye amespend leo, I'm very sure ameiba from somewhere. Maybe ameibia Sharon. Maybe ni ile pesa ya Sharon ilibaki ndiye ametumia leo. Amelipa, amehonga, amelipa. Hey, hey, hey. Amelipa everywhere. Hmm?
Hey,
Ala, I thought uko ndani.
ndani ndani humo.
Mpenzi wa Chose amesema nini? Hmm? My two lawyers are on the way. Yes! Anga, my two lawyers are on the way. Saa hizo Chupi Kitenge haezi hata afford lawyer moja. Haezi. Yenye mimi hata ile kesi kati yangu na yeye nimengoja, ndio juzi nikaambiwa Lady J mnarudi kotini tarehe 15. Nimengoja hiyo kesi. Mimi lawyer wangu alikuwa amelipwa mpaka mwisho wa kesi. Yeah, I've paid even, yani I had even some balance. Nilishalipa wakili kitambo. Mimi nangoja tu koti.
Punyi yenyewe apparently ati bado hatuwezi enda koti kwa sababu oh, Punyi hana pesa, kama pesa ilisha. Sasa mi nimengoja, nimengoja, nimengoja. Finally tarehe 15 we are in court with you. I just really wanted to trigger you, and the reason I wanted to trigger you, woman, you really need to learn my ways. Kuna tu venye hata unielewangi. Jana uliamua unini utusi Dula. Yeah? You could have just ungetusi tu Dula roho safi. Unaona? Ungetusi tu Dula. Yeah? But ukanichukua mimi Lady J ukaniingiza kwa upuzi yako. You know? You decided, let me now bring this Lady J into this nonsense of mine. Yeah? Nimweke hapo ndani hata yeye. Ndio sababu nimekuweka kimbikimbi leo. Yeah? Nimekuwa See, let's celebrate freedom. Akina si wewe. Yes, I'm not okay. Yeah, I'm not okay. Send me money. Naona Okari ako kwa hii live. Okari nitakublock, I swear to God. Yeah. Yeah, anyway guys. Yeah, so leo I've enjoyed it. I hope I've entertained you guys. And bado saizi the fun part is bado sijaleta picha za boma ya Kinyapunyi. Punyi ulini terrorize. Ulienda kwetu ukapiga mavideo, ukapiga mapicha, ukainterview watu. Leo nimeambia kazini wako the kind of things you do to your own siblings. Kazini wako alishtuka. Alishtuka. He could not believe it. Your own cousin could not believe it. He was horrified. Mpaka akaniuliza, Nikia najua hizi story. Brother yako mkubwa wa US. Cousin yako akaniuliza, Nikia najua hizi story. Nikamwambia, we mpigie simu atakwambia hizi sio uongo. Hizi vitu nakwambia ni ukweli zote. Your own cousin could not believe. Angeamini, you know? Walisherekea Frau. Imagine saiza wanasherekea and I'm literally recording them. Unaelewa? I was recording them. I was at the police station. I'm the complainant. I am the complainant. So how they thought I'd be arrested over nothing, I don't know. Punyi wanga nadhani anaweza nunua mapolisi hapa Kenya. Ona. Niko mpaka na OB. Niko na OB. Mtu aliweka mkono yake kwangu, hakunipiga kofi, no. He just touched me like that. But that is still assault under the law. That is still assault. That is still physical assault. He had no business touching my top. Yeah, sasa tutaenda naye nalo nalo. Sasa Punyi, prepare money again to use in court. Okay? Prepare. Saizi naenda kuchukua P3 huko kwa nini? Huko kwa hospitali naenda kuandikiwa barua vizuri. Narudi nayo. So prepare money. You've got more money to spend. Okay? Na saa hizo imagine alikuwa anawa instruct, ako nao kwa simu, anaambia hao wajamaa ya kwamba wanipige. Imagine. Imagine this woman was telling those men to beat me up. This woman is so stupid. You're such an absolute twat. Mjinga wewe. Na now what I want to do is trigger you even more. Imagine. Alikuwa anaambia hao wanawake ati, hao wanaume ati wanipige. Ako nao kwa simu tena na insist. Unahitaji bouncer Lady J. Saizi my security guys are wondering where I am because they are so used to protecting me. Wakisikia niko huku Ratanga na niko peke yangu hawatafurahi. So nimemsomea huyo nini, huyo jamaa mwenye alinigusa, nikamwambia mimi niko na security personnel, they are from a security agency. Mimi nimehire watu wangu from a security firm, trained security men.
Watu wenye wanafanya kazi pale kwa shamba yangu, they are trained security men. We umeenda ukaokota vijana bora tu kijana ako na nini, ako na chest kubwa, umeshamweka security. And that is why they don't understand the rule of law. They don't understand that physical touch is assault. Any form of physical contact can be deemed assault. Yeah? Ati mabouncer, Lemon, imagine. Ati anakuja hapa na nimemsomea huyo kijana in front of the OCS, nikamwambia wewe kijana, kuwa na adabu. Punyi unaweza muuliza. Ask that boy whom you are using. Ask him. Amefungua mpaka simu yake akaonyesha alikuwa ana record ma video anatumia Punyi. Ha? Yote imeonyeshwa kwa ofisa. Ati hiyo ni kazi ya Abigail sasa. But otherwise guys, any update, anything Muso, sijui kama uko na nini unaweza ongea. Namatsi, Miss Namatsi. Kuna immigrant anajiita mtu hapa anajiita immigrant ako kwa nini yangu guest. Oh, walisema niko ndani mpaka Monday. Ati do you forget you are a mother? Why look for fights? Langu sikio tu. Do you forget you have your own platform? Why look for me to tell you to go stick it up your ass? Why? Umepotea njia ukajipata kwa platform yangu, idiot. Enda, pika. Oh, asha nini? Msimmute, mumu block pia. Block hiyo ng'ombe. Hiyo ndio nilikuwa nimepata wakidiscuss. Oh, where is Coral now? Oh, Coral. Yani mpaka JB is worried about my daughter. Yani my daughter is that famous. Mpaka a desperate housewife in Germany who sits at home all day while I'm busy on the farm is worrying about my daughter. Yani my daughter is now a celebrity. Hey, hey. Maya. Walisema uko ndani hadi Monday. Aya! Alisema ametumia pesa. Yes, ametumia pesa mob. I wanted her to use money. Punyi, triggering you is so easy. And the one thing you did yesterday that pissed me off. Mimi sikuwa na issue na wewe. Kuniingiza kwa vita zako za kipuzi. That is why. Ha? Ukishaiba pesa ya Sharon, umekula Sharon vizuri up to $2,000. Uliiba Sharon up to $2,000. Because ile kama ilichangwa 510K na Sharon amepata only 200 and something K. That is around $2,000 yenye ulikula pesa ya Sharon from the US hukupelekea, hukutumia Abigail. Alafu unaleta jina yangu kujaribu tu kujisanitize. Mimi Lady J. Mimi mmesikia nimechangia mtu nikamwaibia? Ha? OCS haizi kuwa best yake. OCS ni very new here. Oh, Sheila Toto, thank you so much. Thank you. OCS is very new in Dhiwa. Huyo OCS hata yeye amjui. Punyi ajui OCS. Ha? Huyo mtu. Ha? Huyo mtu. Ha? Huyo mtu. Sawa. So, but lakini amemtumia do. Definitely amemtumia do. I don't know how much. Yeah. Alafu hao vijana wenye alikuwa amewahire hapa pia amewatumia pesa wote. So she's used a lot of money and so mitna, mitnama. Mitnama. Oh, anyway, guys, hebu mniulize maswali. Any questions? Na nitawaleta kotini. Nitawaleta kotini. I'm going to bring Punyi to court. All we need is a judge, guys. I'm bringing her to court tomorrow. Sawa. Niaonyeshe jinsi Punyi aliiba pesa ya Sharon. Punyi stole Sharon's money. Yeah, and I know how she did it. I know how she did it. Yeah, I'm bringing Sharon's story. Sharon, if Sharon is here, yeah, follow Sharon's story. Thank you, Okari.
Sharon, if you're here, kuja kotini kesho. Punyi alikuibia. That's why she needed to use my name jana, and that is what pissed me. That is what pissed me off. Kutumia jina yangu kujaribu kujisanitize. Wewe mwizi mwenye ulikuwa unaibia watu mpaka Facebook. Unatumia jina yangu. Mimi unatumia jina yangu. Umesikia nimeibia watu mimi? Ati nimemuta amenipatia sijui 2 million nikapotea nayo. Mimi Lady J, wewe. Ha? Kama uko na wivu ya kwamba watu wa TikTok walipatia shule yangu 4.3 million. That has nothing to do with me. Yeah? That has nothing to do with me. Hebu semeni kitu anasema.
Punye amesema uko ndani mpaka Monday.
Ha? Mtu anasema ha? Ongeni. Frau, chukua mic.
Punye ameweka press briefing akasema uko ndani mpaka Monday, umefika huko ukachukuliwa simu, ukaambiwa uingie sel, sijui unapelekwa Obama ama Obama.
Press briefing akasema uko ndani mpaka Monday, umefika huko ukachukuliwa simu ukaambiwa uingie seli, sijui unapelekwa Bahama ama Obama.
Ati amesema aje? Sema tena.
Amesema hapo kwenye umeshikwa hakuna sel, so wanakutransfer wanakupeleka mahali pengine kwenye utalala until Monday.
Amesema hapo kwenye umeshikwa hakuna seli, so wanakutransfer wanakupeleka mahali pengine kwenye utalala Monday.
Frau. Frau, kwa hivyo niko
Ni wazimu. Amesema hey, ameweka nani?
Ati watu wanasema anatuma watu please end live, atume watu.
Akasema my lawyers are on the way right now. Nikasema hey, na ametoa wapi lawyer saa hii dakika moja hii?
In China verändert neue Militärtechnik das Gleichgewicht der Kräfte.
Eh? Punye amesema my lawyers are on the way. Tayari walikuwa wanakuja Ndhiwa. Ndhiwa. Sana. Hey.
Und die römische Berufsarmee verändert die ganze damals bekannte Welt.
Lady J, Lady J,
Amehang.
hello.
Tap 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 tap.
Yeah, tap tap.
Na mtume love emojis, maybe wana report. Maybe wana report. Maybe wana report.
Bundles ziliisha, tumeshaongeza. Guys, hebu mnitumie bundles. TikTok iko boring. I'm bringing you guys in.
My lawyers are on the way.
On the way.
Hey, my two lawyers.
My two lawyers.
My
Nikashangaa, hey, amepata haraka haraka lawyers saa ngapi?
amepata haraka haraka lawyer saa ngapi?
Kwani lawyers walikuwa hapo ndio wakingoja?
Kwani lawyers walikuwa hapo ndio wakingoja?
My two lawyers are on the way, is still sleeping. Ah, anafikiria nani ataibia ili alipe hata polisi. My two lawyers are on the way. Ah, mwingine amesema ati anatuma watu.
Na sasa hii anadanganya mabibi.
Punyi, tuma watu. Tunataka kufanya kimbikimbi na wewe hii TikTok. Ah, niliangalia tu wewe, you are the right content for this platform. Ah?
Ati guys,
Ati guys, I'm feeling sleepy, huyu haendi kulala.
nikajua huyu haendi kulala.
Yaani ameshamuka. Ameshamuka ako kwa live.
Yuko tu na
Ameamka.
Yuko hata Nasudo yuko na kudo hapa.
hata na Sudo yuko na Sudo hapa.
Ako hapa na Sudo, ananifuatilia.
Walai.
Sasa ati huyu Babufat
Punyi,
Babufati amepatia wrong information ama ni mambo yake?
amempatia wrong information ama ni mambo yake?
you need a lesson on emotional intelligence. All I wanted to do was use you for content. TikTok was so boring. Na good thing ulishani piss off jana. Nikasema huyu mwanamke alini piss off jana, alinitaja kwa upuzi. Leo Venye watu walikuwa walikuwa wanakuja kwa live yangu wanasema Lady J TikTok bila vita. Ah, hata si haisi tamu. TikTok, people are complaining, people are crying. Nikasema ha. Nikauliza watu ama twende kwa kina Punyi. Unajua Frao niliuliza tu hapa hapa kwa live. Ama twendeni kwa kina Punyi.
Unajua mimi nilikuwa tu break time nikakuona uko kwa duka unakunywa soda, mara kidogo mtu ashasimama hapo, nikashangaa, hai, what's happened?
Ulikuwa kwa break ukaniona kwa live.
Nikakuona uko kwa duka unakunywa Kidogo kidogo wanaume wamesimama hapo mbele,
soda. Nikasema ai.
Eh, huyo mwanamume alikuwa anajaribu kuni-intimidate. But Lady J ni nani? Ha? Lady J ni nani? Yaani, bwana, mimi huwezi ni intimidate. Unani intimidate as who? Huh? And it doesn't matter how many times Punyi gets in trouble with me, she never learns. Ajui ya kwamba the only person hawezi shinda hii TikTok ni Lady J. That is the only person atajaribu juu chini hata wahi shinda. She'll end up looking like an idiot. Now see your life, Diana Rose. See your life. Huh? Na ndiko kwenyu, tuma watu basi wakuja wanipige, idiot.
Amekula pesa akamdanganya uko seli unapelekwa Monday kotini.
Yeah. Ah, ni mjinga sana. Ah, stupid woman. In fact, I think I have a speaker. Ningeweza si kama niko na speaker, ningeweza iconnect vizuri nisikie poa. But guys, anyway, that is it. I hope that was good entertainment. Can you guys write down there what you want me to do tomorrow? Huh? Niambieni what you want me to do tomorrow. Tomorrow we will still be looking for our witness. Yeah. Oh my God. But this one insulted me. Kwani ako kwa live yangu na request? Guy, guy, guy. Ah, mi najiheshimu bwana. Usije kwa live yangu. Mimi I respect myself, guys. Mimi siko hivyo. Ni mwanamke mwingine hapa amekuja kwa guest nikamtoa tu. Nani DCI umemwona kwa guest? Yule mwenye alikwamilia ile pesa yako hajakulipa mpaka wa leo. Kwa hivyo guys, mimi najiheshimu sana. Siwezi pandisha watu hivyo. Mi sio wale wa find a place in your heart to forgive me. I'm not that person. Yeah. Please, endeni kwingine. Yeah. Aya, guys, we need content for tomorrow. TikTok is too boring. Hakuna violence. Ni kama wale the Kaswende family ni kama wamesha retire. We need good content, guys. Tunataka tu kimbi kimbi juu ya motorbike. Kimbi kimbi juu ya motorbike, guys. Sasa kesho, what do we do? Tufanye nini kesho? Ah, guys, hebu mnisuggestie. I'm bored. The farm is doing well. Watu wanafanya kazi kwa farm. Watu wa painting wana paint shule. Ah, I have a bit of time in my hands.
No. Nimeingia saizi.
Hi, Tata.
Na jana content ya kupotelea kwa msitu, leo tumeenda kwa kina Punyi.
Ati? Ati?
Jana content ilikuwa ya kupotelea kwa msitu. Leo ni kwa kina Punyi.
Leo ni kwa kina Punyi. Yeah? Onieni kwa kina Sharon. Guys, I can go to Sharon's place, guys. Thank you. Nimeona good suggestion there. Inafaa niende kwa kina Sharon. Oh, thank you, darling. I love my earrings. These are my favorite earrings, actually. Nazipendanga sana. And I and the good thing about
Nyaka sani wang' maber koso rumo?
Sema tena, Choko.
Vipi ndio nimeingia saa hizi one kare koso?
Karibu tulishashikwa tukapelekwa Ndhiwa, tukalala mpaka Mande, tukatolewa. Sasa tuko free, tumerudi. Who cause more problems?
Kare ka polis chiegni tinde.
Chal mana katedo.
Kare ka police station chal mana katedo.
Idhi ogalko, idhi ogalko. Kidogo. Guys, Kenya tunasema Sheila ameelewa. Hebu ona Sheila toto ameelewa hiyo Kijaluo. Koma. Sisi tulikuwa tunadhani wewe umepotea US, uelewi hiyo.
So guys, tomorrow we are going to Sharon's home. Tunaenda kwa kina Sharon. Sawa?
No, Queen, hatuendi.
No, Queen, hatuendi.
Ha?
Hatuendi.
Hatuendi.
Tunaenda kwa kina Sharon Choko. TikTok is too boring. Unless kuna
No.
No,
content ingine tamu.
As a manager of this platform,
as a manager of this platform,
hakuna
Haya, tufanye poll,
hakuna
kwenda kwa kina Sharon.
tufanye poll.
kwenda kwa kina Sharon.
Guys, let's do a poll, a quick poll.
Tunahitaji.
Kesho ni
Kesho ni
Haya, so quick poll
Saturday,
Saturday,
guys.
watu wachange.
watu wachange.
Angoja, ngoja, tufanye quick poll kwanza. Ngoja, tufanye quick poll. Start. Start. Kwanza due to active alerts. Oh, poll cannot be posted. Kuna alerts. Okay, so let me see. Poll. Custom. Got it. Haki ni kama it's not allowing me. Quick poll haikubali kwa sababu kuna alert, active alert. Sasa gani jamani? Option quick poll. Quick poll. It's not allowing me for quick poll, guys. But guys, manager amesema tusiende kwa kina Sharon. Twende ama are we going yes ama no? Yeah, andika yes kama tunaenda, no kama tuendi. Only if you want content, guys. Mimi I feel like it should be a yes. Ah, mali safi hapana. Mali safi hajanichokoza. Nataka mtu amenichokoza. Unajua niki interview Sharon kwao, yeah? Itakuwa poa. Hiyo ndio itakuwa sasa poa kabisa. Tuambie venye how much anafikiri Punyi amemuibia. Hiyo quick poll sasa imenimess. Hiyo quick poll ndio imenimess. Ningeweka, but anyway,
My people, I love you
My people, I love you
never mind.
guys.
guys.
Choko amekataa guys.
Hakuna kwenda.
Hakuna kwenda.
For real, niko
Choko
For real, niko
serious.
amekataa.
serious, Queen.
Choko amekataa.
As a manager nimekataa.
As a manager nimekataa.
Choko amekataa kabisa. Haya basi kesho basi tufanye mchango basi. Ya shule.
Ni mchango.
Ni mchango.
Guys, kesho tufanye tu mchango basi. I really wanted to explore a bit. Haya sasa twende home. I think Choko, we need to go home now. Let me end the live and then I go home. Guys, it's been fun. I've had a lot of fun.
Ala.
Ala.
I may come back live again later. Nita decide. But
Unataka kuniambia ulali Homa Bay?
Unataka kuniambia ulali Homa Bay?
ati
Kuna mtu naweza block hapa anytime.
Kuna mtu naweza block hapa anytime.
sasa Chocolate City, let me ask you. Yeah? Kwani Okari de Rose ameandika nini? Amekuwa muted na moderator. Amefinywa kufinywa. Okari ni fala. Okari, you're so stupid. You're so stupid. You are after Punyi, you are my second worst person. Nilikwanga si kwanga na shida na wewe. But I've realized that you uko na ujinga sana. Acha tu nikwambie Rosafi, uko na ujinga sana Okari de Rose. Like shame on you. Like in fact shame on you is just like me being silly. I want to tell you to go F yourself. That's how pissed off I am with you. Yeah? You're one person who really needs to get out of TikTok. Una aibu, una respect. You don't even respect women, let alone respecting yourself. You know, when kwa kuweka kategori moja na Punyi. Yeah, you're a terrorist. Every minute you get ni jina ya mtu uko nayo. Punyi kama hangetaja jina yangu jana, unajua mimi singemweka kwa kimbikimbi ya leo. Yeah? Punyi ni mchokozi sana. Okari, you are just like Punyi. Mchokozi. Mchokozi sana. Uko hapo unaenda unaongea juu ya mtu vitu zenye hata hazieleweki. And you don't care about that person's well-being. You don't care about their reputation in society. You don't care that they are living in Kenya where it's a bit dangerous. We unaongea tu kwa sababu umepewa mdomo uongee. Kwani amekuwa blocked ama ametoroka? Mmemblock? Ni kama yuko hapo nini?
Blocked account. Hebu nitafute. Ah, yuko simuoni hapa. Amekuwa tu muted. Yeah. So Okari, wachana na jina yangu. Stop walking around with my name. Yeah. Ama hata mi nitaenda kwenyu. Hata wewe sasa nitaenda kwenyu. Sawa. Stop walking around na jina yangu. Nimechoka nayo. Aya guys, bye bye. Wachani niende. Kwaherini guys. Choko, one final word ni end live. Niende.
Na unajua Waiguru wangu leo hayuko Kelejia
Unajua Waiguru wangu leo hayuko Kelejije.
Yes.
sana kula tu.
Sana kula tu.
So Kenya iko
So Kenya iko
Yeah.
panda bodaboda yako enda Ndhiwa Pacho.
panda bodaboda yako, enda Ndhiwa Pacho.
Ni kama maskari pia wakutaki kwa seli yao.
Ni kama maskari pia wakutaki kwa seli yao.
Sasa Choko, woman rep, sasa
Wale wenye
Wale wenye
utamweka kwa cell utafanya nini?
walikuwa wanapiga sherehe,
walikuwa wanapiga sherehe,
Ngoja Choko.
wenye walikuwa wameshaanza kupiga vigelegele na nderemo, kazi kwao.
wenye walikuwa wameshaanza kupiga vigelegele na nderemo, kazi kwao.
Lakini at least umempatia mja kitu ya kusema,
Lakini at least umempatia mja kitu ya kusema.
umeona?
Umeona?
Nimempatia another thing. Nimeona nani venye walikuwa wanasherekea nikasema guy guy guy. Aki, these people are so stupid. These people. Nilikuwa naangalia venye wanaongea, nazirecord na cheka. Na sheka. O, niingie WhatsApp nirudi. Hakuna echo. Hakuna shida guys, bye bye. Tukutane home. Nitarudi live nikiwa home. Tukutane baadaye.
Okay, be safe, be
Be safe, be safe, be safe.
I love you guys so much.
safe, be safe.
I'll be safe guys. This is Kenya, this is my country. Hakuna mtu atanitishia kwetu. Sawa. Watu wenye walisika asylum huko America wabaki huko America. Sisi hapa, sisi ndio tuko hapa Kenya. Okay? So msitucheze, nipeni mapolisi pesa.
Queen, give me the mic before you go.
Pesa. Ha?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.